Rais wa awamu ya tatu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametembelea kaburi la askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT lililopo kando ya kanisa kuu la dayosisi hiyo Lushoto mkoani Tanga, Januari 4, 2025 na kupokelewa na askofu wa dayosisi hii Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu. Akiwa kando ya kaburi hilo, Bibi Anna Mkapa na watu walioambatana nao walishiriki sala fupi ambayo iliongozwa na Mchungaji Karata. Kisha Bibi Anna Mkapa kuwasha mshumaa kaburini hapo ambapo Baba Askofu Joseph Jali alifariki Agosti 14, 2024 na kuzikwa Agosti 21, 2024. Naye Bibi Anna Mkapa wakati wa msiba huo akishiriki ibada zote za mazishi ya kiongozi huyo wa kiroho. Akizungumza katika shughuli hii fupi, Bibi Anna Mkapa alisema, Mama Sara Jali, nimekuja kukusalimia, pia nimefika nyumbani kwangu, nimeangalia shamba langu linaendelea vizuri. Na pia amefika nyumbani kwake na ameangalia shamba lake linaendelea vizuri. Akifunga shughuli hii ndogo ya kiroho, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu alirejea maneno haya akisema, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakuwa na raha, yakinukuliwa kutoka kitabu cha Kutoka.
Kuondoka kwa Mwalimu kuliwapa wasiwasi watu ndani na nje ya nchi kuwa misingi hiyo aliyoijenga isingeweza kuhimili mivutano ya uchaguzi mkuu. Lakini ni wazi Watanzania wamekuwa wanafunzi wazuri wa Mwalimu, wanaendelea kumwenzi na wanazingatia wasia wake. Wengi wameendelea kukemea udini, ukabila, ubaguzi na mbinu mbalimbali za kuvunja muungano wetu. Na washukuru sana wananchi kwa hilo. Serikali nitakayoiongoza itaendeleza juhudi za kuimarisha muungano kama mhimili mkuu wa uhuru na mapinduzi yetu. Kama wanafunzi wa Mwalimu, tunakabiliwa sasa na mtihani mwingine, nao ni vipi tutaidumisha amani na utulivu baada ya uchaguzi, kusahau tofauti zetu za kisiasa na kuendelea kujenga taifa letu kama ndugu. Napenda kuwahakikishieni kuwa kwa upande wetu serikalini na katika Chama cha Mapinduzi tunaanza uongozi bila kinyongo na yoyote, na tuko tayari kufanya kila linalowezekana kujenga mahusiano mema kati ya vyama vyote vya siasa na kati ya serikali na wananchi wote. Mwalimu alitulea kama watu wa moja, ndugu wa familia moja iitwayo Tanzania. Hatuwezi kuruhusu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi utumiwe na yeyote yule ndani na nje ya nchi kama mwanya wa kupenyeza sumu ya kutugawa na kudhoofisha sifa zetu za Utanzania.
Wakati Rais mstaafu Benjamin Mkapa akiwa hai, mtayarishaji wa ripoti alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Leo hii anakumbuka kisa hiki.
Mzee Mkapa alikuwa miongoni mwa wakulima wa mboga mboga aina mbalimbali kama vile kabichi, viazi, karoti, pilipili hoho na brokoli. Kila wakati wa kuvuna mboga mboga hizo, kazi hiyo ilisimamiwa na Karimani aliyekuwa diwani wa kata ya Lukozi CCM, sasa ni marehemu. Wakishavuna mboga mboga hizo wanazifunga vizuri, kisha aliitwa mtendaji wa kijiji kufika kukatisha ushuru wa mazao yote ya mboga mboga zilizovunwa siku hiyo na kukatiwa ushuru wa mashine ya elektroniki, huku mazao ya mboga mboga ndiyo chanzo kikubwa cha mapato wilayani Lushoto ambayo yalisafirishwa hadi nje ya nchi. Mtayarishaji wa ripoti anaongeza kuwa alikuwa anayasubiria malori hayo katika kituo cha ukaguzi cha mapato Nyasa, na hata alipokagua moja baada ya nyingine, malori hayo yote kutoka kwa Benjamin Mkapa yalilipiwa kwa haki ushuru stahiki wa mamlaka hii, na hakuna hata lori moja lililodiriki kukwepa kulipa ushuru huo halali hata siku moja wa mamlaka hiyo.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benjamin William Mkapa naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Nitashinda, nitakaza mwendo nifike.
Hayo yakiendelea wilayani Lushoto, hali ya hewa ya mji huo mkongwe ni jua na joto la kadiri. Kutoka Lushoto mkoani Tanga na pia kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Adeladius Makwega.
Naitwa Yesu Kristo enzini pake. Nakimbia kunyonga na faida. Naitwa Yesu Kristo enzini mwake. Nakimbia kulia na faida. Wote wachelewa watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Wote wachelewa watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima.